Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Habari Tanzania, huhali gani mtazamaji wa MCL Digital? Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti ikiwa ni Jumapili ya Mei 26. Ni Jumapili ya mwisho hii kumaliza mwezi wa tano, tunaelekea katika mwezi wa sita ambao inakuwa ni katikati ya mwaka. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti nikikupitisha katika magazeti yaliyochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti ya Thecitizen. Kukufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na Mwananchi. Kuna habari nyingi ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina, lakini kubwa kuhusiana na waziri wa maliasili ameelezea sababu za bajeti yake kupita kiulaini kabisa. Unajua kwamba iliyopita bajeti ya Wizara ya Maliasili ilikuwa inasomwa, lakini hakupata zile kashikash kama ambavyo wamepata kidogo mawaziri wengine. Ameelezea sababu za hali hiyo. Wataalamu wanasema kwamba lishe ina uhusiano mkubwa na akili ya mtoto darasani. Wamezungumzia kwa kina, tunao katika gazeti la Mwananchi. Ukipata hapo mzazi utajua lishe ni kwa namna gani inamfanya mtoto darasani awe mzuri ama awe kidogo mzito, lakini kwa kina ipo katika gazeti la Mwananchi. Tunao taarifa vile vile kuhusiana na rais mstaafu wa Botswana ambaye amejiondoa chama tawala. Ni kwa nini kimetokea hali hiyo? Kitu gani kimesababisha mpaka mtu mzito kama huyo ndani ya chama kuamua kujiondoa kujiondoa kwenye chama tawala? Kwa kina ipo katika gazeti la Mwananchi. Unaambiwa pia mapingamizi ya mitaala kwenye kesi ya dhahabu. Kesi, unajua kuna kesi ambayo inaendelea kuhusiana na masuala ya dhahabu, lakini mapingamizi ambayo yameonekana ni mengi mengi mengi, lakini kwa kina yapo katika gazeti la Mwananchi. Tuje upande wa Thecitizen, nako kuna habari nyingi ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina na kuandikwa vizuri na waandishi mahiri waliobobea katika masuala ya habari. Unaambiwa kuna Mtanzania mhandisi ambaye amepata tuzo katika mkutano mkuu wa afya wa dunia. Ni nani? Amepata tuzo kwa sababu gani? Ipo kwenye gazeti ya Thecitizen. Na tunaambiwa taarifa ya Wizara ya Maliasili kuzuia kuhusu ile zuio lake la kusafirisha wanyama hai, na wameweka msisitizo kwamba hakuna mnyama atakaye safirishwa kwenda nje ya nchi katika utawala wa waziri wa maliasili ambaye ni Kigwangalla. Amesema hakuna hata chawa atakayesafirishwa. Kwa hiyo wale ambao labda walikuwa wanafikiria kuna biashara hiyo inaweza katokea hata baadaye, wameshasisitiza kwamba ile kitu hakipo. Na tunajua kwamba tarehe 1 inafika sasa, zuio la mifuko ya plastiki linaanza kufanya kazi. Tanzania hutatakiwa kukutwa na mfuko wa plastiki. Na sasa kwenye Citizen tumekuletea maisha baada ya zuio hilo, nini kitakachofuata, nini kinachofanyika baada ya zuio la mifuko, matumizi ya mifuko ya plastiki. Tukitoka hapo tunakuja kwenye upande wa michezo. Kuna gazeti la Mwanaspoti huku kama ilivyoada Mwanaspoti, habari ziko nyingi kwa kina, tuko vizuri, kukiwa kuna habari zimeandikwa na waandishi waliobobea katika masuala ya michezo. Unaambiwa Zahera ashusha beki katili usiku. Beki gani hiyo? Ukiingia ndani ya Mwanaspoti utamjua ni beki gani ambaye ameshushwa kuingia ndani ya kikosi cha Yanga kati kipindi hiki usajili ndio unaanza sasa kuelekea katika msimu mpya. Lugola atibua sherehe za Simba. Tunajua kwamba jana ilitakiwa Simba akabidhiwe kombe, lakini kuna sababu ambazo zimetoka kwamba shughuli hiyo imeahirishwa mpaka Jumanne, atakapoenda kucheza na Mtibwa ndio atakabidhiwa kombe lake. Kiatu cha Banega unaambiwa kwa sababu juzi kwa kuna sakata baada ya Simba kucheza na Sevilla, Adam Salamba kuomba kiatu, mengi yamezungumzwa, lakini unaambiwa hicho kiatu cha Banega, Salamba alikuwa na haki ya kukiomba. Thamani ya kiatu hicho ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Kitu gani labda ambacho pamoja na kwamba kiushabiki, lakini ni nini kilifanya hata Salamba avutiwe na kile kiatu, labda na thamani yake kimichezo imetafsiriwa vipi? Kwa kina ipo kwenye Mwanaspoti. Unaambia Tuyisenge amezipiga chenga Simba na Yanga katimkia Angola, kwa sababu huko wamekaa wanamsubiri, unaambiwa ndo ameelekea huko. Sasa kwa kina Mwanaspoti unajua sasa nini hatima ya Simba na Yanga ambao walikuwa wanahitaji mchezaji huyu. Mimi namalizia hapa, tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Naishia hapa, lakini wewe mtazamaji, pita katika meza mbalimbali za magazeti upate nakala magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital na utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Kwa hiyo maji safi.
Subscribe MCL Digital.